Tangu nikujue Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani pia atapenda yeyote ambaye anachukia kazi anayoifanya, kazi ya Mungu anayoifanya? Nani atampenda? Unaweza mngoja jioni na panga huko kiroho, lakini saa hii tu ndio nataka, alafu nirudi kiroho. Anyway, watumishi wa Mungu mbarikiwe sana. Bishop, swali la kwanza, huduma pale ambapo huko you are praying
Unaomba
or God reveals something to you.
ama Bwana anakufunulia kitu.
You know, we are under the leading and guidance of the Spirit of God.
Tuko chini ya uongozi na uelekezo wa Roho Mtakatifu.
The Spirit of God can use you as He wills.
Roho wa Mungu anaweza kutumia vile anavyopenda.
Nani anaamini hilo?
Yes.
Provided you give your body to Him.
Bora umempa mwili wako kwake.
Now, this is a sick person.
Huyu ni mtu mgonjwa, wewe uko pale.
You are there. Hallelujah.
Haleluya.
And you've never prayed for someone who is sick.
Na hujawahi ombea mgonjwa
And you are there.
na uko hapo,
And God wants this person to get healed.
na Mungu anataka huyu mtu akapone.
What will He do?
Atafanya nini?
He is the one that effects.
Ni yeye ndiye hutenda kazi.
So, through His Spirit, He will command you to lay your hand upon the
Roho wake Mtakatifu atakuamuru wewe kunyosha mkono wako kwa huyu mgonjwa.
Kati ya mgonjwa mwenye anafaa kupona na mwenye amesimama hapo na hana gift ya uponyaji, yupi ana umuhimu kwa Mungu? Pastor Moses ameniuliza swali, he asked me a question. Between the Israelites and Moses,
Kati ya Waisraeli na Musa,
Bwana alisikia kilio cha nani? God heard the cries of the Israelites.
Mungu alisikia kilio cha Waisraeli.
Hallelujah. And He sent Moses.
Hallelujah. Na akatuma Musa.
Bwana Yesu asifiwe. So mwenye anataka kupona, Bishop, huyu mwenye anataka kupona
Whoever that wants to be healed,
na Bwana anataka amponye,
and God wants him healed,
na wewe mwenye hujawahi ponya mtu ndio uko hapo.
and you've never healed anybody, you are there.
Bwana atakutumia. Si huwa tunaimba unitumie jinsi upendavyo. Kwani akutumie jinsi apendavyo kivipi? Vile apendavyo. Uko hapa, atakutumia jinsi apendavyo.
How God will use you as he likes or as he loves.
Akimaliza hivyo tena unapata mtu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mtu hajaokoka.
You get someone unsaved.
Vile anakutumia kupitia Roho Mtakatifu hivi, kupitia hivi vipawa vyote.
He uses you through the Holy Spirit. These gifts.
Imebadilisha huduma ya mtume.
As he changed the ministry of Apostle.
Imebadilisha
Has it changed?
huduma ya uinjilisti. Maana huyu mgonjwa uliyemwombea akapona, sio tu kupona, amepokea na uokovu.
The sick you prayed for healing has not only been healed, but he has been also saved.
Huyu mwenye alitaka uokovu na hana mtu wa kumwambia kuhusu uokovu, na wewe ni apostle. Wewe ni apostle na kola. Na akitaka kukutumia akurudishe katika namna ya kumwendea huyu aokoke.
You
Bwana Yesu asifiwe. Atakutumia jinsi apendavyo. Maana Biblia inasema kwamba na kwa mwingine akatoa kipawa cha uponyaji.
God, and to one he gave the healing, the gift of healing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza jikuta saa zingine wewe ni mwinjilisti,
You might get at a time you are an evangelist.
lakini sasa vile Roho anakutumia huku, unajua hiyo ni ofisi Kristo alikuweka ofisi. Ministry ni ofisi. Kristo alikupea wewe, sasa yako ndiyo hii.
Ministry is the office. Now you are given by Christ and now you belong here.
Sasa kinachokupea mzigo
So what gives you a burden
ni Roho.
is the Spirit.
So nikitembea, mgonjwa ndio huyu,
When I walk, it's a sick person here,
Roho yuko ndani mwangu, atanitumia jinsi apendavyo.
the Spirit is in me. He will use me as he wills.
Nikitembea, Mtu yuko hapa hana neno,
Now walk. This person here with no word.
mpea neno anaokoka.
Give him a word, he gets saved.
Utukufu unanirudia mimi.
Does not come back to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Hallelujah, servants of God.
So pale Bishop, Mungu alikutumia
So there, Bishop, God used you
na akakuonyesha kile kinaenda kutokea.
and showed you what is going to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu.
The Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini haikubadilisha ofisi
It does not change your office that you are put in by God.
aliyokuweka ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi wa Mungu. Sijui Bishop kama nimejibu. Lakini ofisi inabaki vile unatumika huku, kwa sababu sasa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Hatuongozwi, tunasahau saa zingine tunaruhusu ofisi zituongoze.
Sometimes we forget and allow offices to lead us.
Ofisi tunaongozwa na Roho.
We are led by the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now this is the thing.
Hili ndilo jambo.
Ofisi ukiitunza vizuri,
When you take care of the office,
mwenye alikupea, mwenye alikufanya kuwa ndiye mhukumu,
the one who made you to be in that office is the judge.
jina lako naitwa nani?
What's your name?
Joseph.
Joseph.
Sasa huko
In heaven, in heaven, you have another name.
mbinguni kuna jina lingine.
So mwalimu
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
kidogo.
Ofisi, unaona, furahini kwa sababu majina yenu yamefanya nini?
Rejoice because your name are written in the book of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hili jina alilokupea mwenyewe.
The name that he gave you, he himself.
Babaka anaweza sahau jina alikuwekea ukiwa mdogo. Na wakikuwekea ulikuwa unajielewa kweli. Wakikuwekea ulikuwa mchanga haujielewi. Baba yani mzazi wako aliyekuwekea kabla, nani alijichagulia jina alipozaliwa na akaonyesha tu mkono, hili ni jina langu? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa mzazi mwenye alikupea jina anaweza akasahau kweli?
Can the parent who named you forget your name?
Sasa
So,
mbinguni sitaenda kama Filipo,
in heaven I'll not go as Philip.
nitaenda kama mtumishi mwaminifu aliyetumia huduma niliyopewa kwa uaminifu kusaidia hawa watu.
I'll go as a faithful servant who used faithfully the ministry given unto me to help this.
Nikiwa naongozwa sasa, nikiwa naongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu.
Being led by
Ndio wana wa Mungu.
Of Romans says that those who are led by the Spirit of God, they are children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So sasa ukikutana na Kristo, hey, evangelist,
So when you meet with the Christ, he will greet you as an evangelist, inherit the kingdom of God.
urithi ufalme wa Mungu. Maana ukiwa katika huduma, nalikuwa na njaa ukanihudumia.
Because when we were in the ministry, I was hungry, you fed me.
Aliyekuambia kwamba huyu ako na njaa muhudumie nani? Roho Mtakatifu.
Who told you that this one is hungry, help him? That's the Spirit of God.
Bishop, iko sawa?
Iko sawa, isipokuwa kuna tufanye kazi ya Mungu kwa upendo vile umesema.
Tunakuja hapo. Thank you, sir.
Sasa kuna watu ambao ni wazuri sana, hata anaweza lala Mungu akamfunulia jambo, anaweza omba akapata revelation kuhusu pengine sisi viongozi wengine wetu kumfikia huyo kiongozi atakemewa, hawezi.
Sawa?
Hata vile ulisema ya kwamba tukiwa na ujumbe kwa rais hautamfikia. Haya, unaweza kuwa na ujumbe kuhusu kwa huduma. Kuna watu hapa juu, sisi viongozi wa makanisa, washirika wetu hatuwafunzi kuwa huru, wanapofunuliwa tuombee jambo hilo, na watu wengine, yani wengi hawana hiyo freedom ya kushiriki maono ambayo Mungu amefunua. Secondly, mimi nikiwa kwa huduma 95, the year 1995, sikuwa na baiskeli by then. Pale nilikuwa natoka Ndurumba nikikuja Kanduyi kuhudumu, mbali sana kwa miguu. Mshirika aliyeota na akakuja kuniambia kwamba nilikuona ukiendesha gari na sina baiskeli, Aliponiambia uzuri tulikuwa tunaelewa maombi, nikasema tuliombee, tuombe kwa ajili ya jambo hilo. George, you are not translating and you understand the...
I'm willing.
So nilikuwa nasema ya kwamba sometimes tuwaelewe watu ambao tunawaongoza, wanaweza kuwa na ufunuo ukaponya kanisa.
The servant of God is saying it is good to understand those people you work with, because we can receive some revelation through them. God
So aliyofunuliwa ya kwamba ninaendesha gari, sikuwa na baiskeli by then.
Whoever got a revelation or dreamt about Bishop's car was just a member in the house.
Kutoka 95 nilikuja kulinunua gari 2000 and around 13 or 14, I don't know.
And that happened in 1995. And after a number of years, until in 2000 and beginning of 2000 is when he bought the car.
Sasa wakati nilipata gari ndio nikakutana na yule mshirika, hata si mshirika, alikuwa anaenda kwingine, anashiriki kwingine, ndio nikakumbuka ile ndoto aliniletea siku moja.
At the time he got the car is when he remembered the dream that member of the church had a number of years ago.
Namaanisha tusipuuze sometimes unapofanya fellowship na watu, kuna mambo mengine inafunuliwa ya hapo na hapo na ya baadaye. Tusiwakemee, tusiwasuie.
So the servant of God is advising that members of the church or those we fellowship with must be given freedom.
Amen.
Mambo ya wasungu hiyo, mimi ndio nilikuwa affected wa kwanza. Mnaelewa, baadhi wenye wanatoka kwetu wanaelewa vile nilinyang'anywa.
And for him, he had a relationship with some servants of God from the US, and because of the ill motive,
Nilinyang'anywa. Na kuna wengine hapa wanaharibu mipango za wengine, tutubu, tuokoke jameni.
Amen. Thank you, Bishop. God bless you. Now what we're going to do,
Naenda kufanya
or what all we need to do,
naenda kufanya katika umoja.
working in unity. So hii ni kanisa la Yesu.
This is the Church of Christ.
There is no other church than this one.
Hakuna kanisa lingine kando na hili.
There is no other church than this one.
Hakuna kanisa linalozidi hili.
The faith ministry
Kanisa la imani hilo.
is not known there.
Huduma ya imani hii haijulikani na haitakupeleka huko.
I will not take you there. It is that ministry that Christ put in you and Christ appointed you to be
Ni ile huduma ambayo Kristo aliweka ndani mwako, ambayo Kristo alikuteua kuwa,
that will help your name to be written in the book of life.
ambayo itakusaidia jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Jua kuna miili, we have two bodies.
Leo kuna miili miwili.
We have the physical body and the spiritual body.
Kuna mwili huu wa nyama, kuna mwili wa roho.
Hallelujah. The spiritual body is eternal.
Haleluya. Mwili wa roho ni wa milele.
The physical body is temporal.
Mwili wa nyama huu ni wa kitambo kidogo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
So whatever that you do today, while in this physical body,
Kwa kitu chochote unachokitenda leo katika huu mwili wa nyama
affects the eternity, or where this spiritual body will spend eternity,
unaathiri mahali ambapo ule mwili wa kiroho utakuwa milele,
or determines where this spiritual body will spend eternity.
ama unaamua mahali pale ambapo huu mwili wa kiroho utakuwa milele.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? So let all of us work in love.
Wacha sisi wote tukatende kazi katika upendo, tutembee pamoja.
Work together. Your ministry and my ministry.
Huduma yako na huduma yangu.
Okay, if you have a ministry and I have a ministry, and one of my ministry members join yours,
Kama una huduma na pia mimi nina huduma, na mmoja wa huduma wangu anaungana na huduma yako,
I should just know that he or she has just changed the let me use the word the school. It is just the same as a pupil changing from this school to this one.
wacha nielewe tu kwamba hiyo inafanana na kama mwanafunzi kubadilisha shule.
I even need to write a recommendation letter saying this person is good.
Kana niandike barua ya kumuhusu ya kwamba huyu mtumishi ni mwema sana,
He has come to help you.
amekuja kukusaidia, mtumikie Mungu kwa pamoja, fanya kazi ya Mungu kwa pamoja.
Serve the Lord together. Do the work of God together. Hallelujah. He's a good person.
Haleluya. Ni Mwema.
Huwa tunafanya hivyo.
Do we do that?
Mtu akitoka kwa huduma yangu aende kwa ya mwingine
If one leaves my ministry to the other
na ana pesa kidogo, huwa zinatusaidia.
and he has money that he do gives,
Unaweza andika barua nzuri ukatumia huyo mchungaji kwamba aendelee na yeye afanye pamoja.
will you write a good recommendation letter?
Nani anaweza akaandika?
Who can write such a letter?
Unaweza ukaandika mtumishi.
Murani.
Na wenye wamebaki sasa.
Unaenda mlimani kufunga hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Hallelujah.
Love. Love.
Upendo.
Working in unity.
Fanya kazi katika umoja.
These are the individual parts of one body.
Hivi ni viungo tofauti vya mwili mmoja.
Sawa? So ukweli ndio huu, ndio twende tule lunch nikikaribisha Bishop Martins. Ukweli ndio huu.
This is the truth before we go for lunch.
Ministry yoyote ya hapa duniani yenye wewe ukomo ni fake.
Any ministry, any world ministry that is here and you are a member, that is a fake ministry.
How about that?
Hiyo unaipokeaje? Kwamba Faith Ministry, kwamba KAG, kwamba Real Pentecost, kwamba ni fake. Hawaamini.
Hamwamini? Najiuliza sasa huyu amekuja na maneno gani haya? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimewapa nafasi tunung'unika tumalize. Naombea chakula sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huduma anapewa kila mtu, kila mtu yake mmoja mmoja.
Ministry is given to individuals. Everyone his own ministry.
Sio kama group.
Not as a group.
Ati tunaenda kuombea mgonjwa kama kanisa.
We are going to pray for a sick person as a church.
Kila mtu amepewa huduma moja moja.
Every person has been given one ministry.
Huduma.
Ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kingine cha kushangaza,
Another one that astonished or surprised.
kwa hizo huduma hakuna huduma ya uimbaji.
In those ministries, there is no a ministry of singing. In five ministries, there is no ministry of songs.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are you together, servants of God?
Nitakwambia uimbaji unapatikana wapi
I'll tell you where now singing comes.
au kupiga vyombo inapatikana wapi.
For now, the instruments.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mnajua hapa duniani naweza kosa kujua kucheza piano, lakini somewhere else nitakuwa nacheza piano. Nani anaamini hivyo? Sasa mimi unajua hivyo? Kuna yenye hatujui kufanya hapa duniani, lakini kule mbinguni Pastor John. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Nani? Hata ni Bishop Mbewe. Bishop Mbewe is an apostle.
Mbewe ni mtume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anyone else?
Kama kuna mtume mwingine hapa?
Apostle. Now, 5 offices or ministries.
Afisi tano ama huduma tano.
5 offices.
Afisi tano.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, Bishop. Okay, those who went to theology, to the theological, whatever, those who went through the theological
Wale walioenda kwenye vyuo vya theolojia wakasoma masomo hayo
have more information about the 5 ministries.
wako na ujumbe sana kuhusu hizi huduma tano.
But their kind of training
Lakini sasa hali ya mafundisho yao
is based on making these people to be lords.
over the congregation.
Nimezingatia sana kufanya hawa watu wawe mabwana wa vikundi wanavyovihudumia.
Hallelujah.
Haleluya.
Lords, not even leaders, lords.
Nimewafanya wawe mabwana, hata tena sasa sio viongozi, lakini ni mabwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They have a lot of knowledge about what an apostle is supposed to do.
Wako na ujumbe, maarifa sana vile mtume anastahili kufanya.
But if the way they explain this office, an apostle is supposed to
Wanasema sasa wakifafanua kazi ya mtume, wanaweza kwamba mtume sasa ni mtu wa ku.
hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Look at the life of Jesus Christ.
Angalia maisha ya Yesu Kristo.
Feeding 5,000.
Anawalisha watu 5,000.
And he says, glory be back to God.
Anasema utukufu ukamrudie Baba.
5,000.
Watu 5,000 anawalisha siku moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle, evangelist, a prophet, pastor, teacher are supposed to be led by the Spirit of God.
Mtume, mwinjilisti, nabii, mchungaji, mwalimu inastahili waongozwe na Roho wa Mungu.
And you cannot lead, you cannot be led by the Spirit of God when you are full of pride and arrogance.
Hauwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu ukiwa na majivuno na kiburi.
Tangu nikujue Yesu,